Wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiq al-amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin. Niwe kama wenzangu waliotangulia, maana ni wajibu. Man la yashkuri nasa la yashkuru Allah. Ni washukuru walowaka na kuasis. Naogopa sije nikarekebishwa Kiswahili sasa hapa, maana ikiwa watu wa Tanga wamerekebishwa, sisi Waamu. Waloasis jambo kama hili, na mimi poleni, nazungumza kama mimi. Siku zote waambiwa usimlaumu mtu anayependa ile ikiwa mbavu zako ndio mbavu zake, kwa sababu hujui yeye kafikiwa na nini mpaka akapenda. Mimi nazungumza kama mimi, wallahi, yakiwa vikao vya maulidi vitatanguliwa na mambo kama haya, au maulidi yenyewe akawa ndio haya, sidhani kama kuna mtu atasema hata sio kwa Muislamu hayafai. Sidhani atasema jingine, lakini kusema hayafai hatosema. Mungu awabariki. Na sasa sijui nimbarikie player au meneja wa timu alomchagua huyo player akawa kwenye timu yake. Mungu awatakabalie na Mungu awazidishie. Lakini ujumbe wangu, limithli hadha falyamal alamilun, hasa watu wa Dar es Salaam. Maulidi kwenu yanaenda vibaya, huu ndio ukweli. Wacheni niwaambie watu wa Dar es Salaam, kiwa mwataka maulidi yawe ni maulidi, igeni haya. Maana yale yenu kule kwetu kuna kitu tunaita zamuni. Hakuna sema ndio maulidi ni zamuni, watoto kwenda kujichezea tu. Hakuna kusikiliza maana, hakuna kusikiliza ibara, hakuna kuelewana. Kwenye zamuni ni michezo tu. Wazee wetu Mungu awarahamu walituwekea zefe tucheze, wakaeka zamuni watoto wadogo, wakaeka maulidi asikilizwe Mtume. Leo sisi tumechukua vitu vitatu vyote tumetia kwenye maulidi. Na moja katika kitu ambacho kwamba chatakiwa, wa'ti kulla dhi haqqin haqqahu, wakati wa maulidi yawe ni maulidi, wakati ni zefe. Ingawa pia hizo zefe zataka zichungwe kwa mipaka, mwanamume acheze kama mwanamume, wasiachwe tu vijana wakajichezea watakao. Maana kuna watu sasa hawapati, wanasema disco haramu, lakini kwenye maulidi tutacheza disco. La, tusikubalini, tusikubalini vitu vyetu tuvunjiwe nidhamu zake. Na kama kuna vitu vatakiwa vibuniwe ni mambo kama haya. Mungu awajaze kheri. Mimi nimepewa nafasi ya kuanza kuzungumzia mada wahdatul Islam au wahdatul muslimin, umoja, umuhimu wa umoja wa Waislamu. Kwa uzuri hapa nilipata ndugu yangu nikaazima hii inaitwa nini? Wanawake pia waione. Hii inaitwa nini? Subha. Ni makosa, ni dhulma. Tukasema hii tasbihi tukaisifu mpangilio wake na tunda zake, tukasahau kilokusanya nayo ni nini? Kamba. Kama si hii kamba, hizi hazingefanya nini? Hazingeshikana. Na hii kamba yakubali kila ina tunda utakao kuiweka hapo. Ukiweka dhahabu, ukiweka almasi, ukiweka fedha, zote zitakubaliana madamu zimekaa kwenye kamba. Haziwezi kusema mimi dhahabu niweke kando, mimi fedha niweke kando, mimi ukiziweka kwa sasa, umuhimu wa hizi kubakia ni kubakia hini. Sasa kamba ndio Uislamu. Ukikata hii kamba, hizi tunda zote hivi sasa zitajitenga wenyewe. Mbona zimeenda wapi? Kile kilokuwa kimetukusanya hakipo, nayo nini? Lakini watu wengi hawajui thamani ya hii kamba iliyokuwa kwenye tasbihi. Wanajua uthamani ya tasbihi. Kwamba tasbihi nzuri sana hii bwana. Ungejua hizi tunda zenyewe hakutaji ile kamba.
Anaisahau. Kumbe ile tasbihi lau si ile kamba hungeweza kuita tasbihi. Maana hivi ukakatwa hivi ukatiliwa kwenye kikombe utasema na tasbihi, si ni hizi tunda, lakini hutoita tasbihi. Lakini zilipotungwa kwenye kamba ndio sasa ukaita nini? Tasbihi. Ndugu zangu, hakuna haraka yoyote, nikisema haraka, movement yoyote katika Uislamu, sawa kusimama, kukaa, kulala, kuinuka, kupeana, kuchukua, kutazama, kusikiliza, kusema, kunyamaza, kula, kunywa, we endelea mpaka mwisho, ila ni lazima ile haraka iwe itaveshwa hukumu ya kisharia, na haraka yoyote ikiepukana na hukumu ya kisharia haifai kufanywa. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna jambo lolote ambalo kwamba, manake sisi wanadamu hapa duniani tumewekwa lengo na madhumuni ni jambo moja tu, vipi tumridhishe Mwenyezi Mungu, basi hakuna jingine. Na yule ambaye kwamba ataishi duniani asifikie katika yale malengo, huyo hayakujua, ndio yule atakayekusema rabbi rji'uni, rabbi rji'uni. Kwa nini wewe urudi na wewe ushapata utakacho? Mtu anasema mimi nataka kurudi na mshapata. Yaani mtu amekuja Shinyanga hapa kufanya biashara, kafanya biashara kisha nataka kwenda tena Shinyanga, kwa nini hukufanya biashara? Akisema alhamdulillah, nimeenda safari, nikitakacho nimefanya nini? Nimekipata. Lakini yule ambaye hakukipata ndio anasema anataka kufanya nini? Kurudi. Lakini sasa ubaya, hakuna replay, hakuna kurejeshwa tena. Kama mlifungwa jana, mmefungwa. Kama hamkupata jana, mtoka ground ndio imekula kwenu. Rabbi rji'un. Wataka nini wewe? Kuna gari gani hujaiona? Kuna TV gani hujaiona? Kuna pesa gani wataka uzipate? Kuna kitu gani cha thamani? La'alli a'malu. Basi anataka currency ya kukubalika kwa Mwenyezi Mungu, amali njema, na ndizo zinaomridhisha Mwenyezi Mungu, amali njema. Hakuna currency, pesa yenye thamani kwa Mwenyezi Mungu ila amali njema. La'alli a'malu salihan fima taraktu. Jawabu qala kalla, hakuna nafasi hiyo. Kwa nini? Kwa sababu wewe haraka zako zile, matendo yako uliokuwa ukiyafanya hukuyafungamanisha na sharia, leo wajuta. Ulikiona unaweza kuzungumza utakacho, waweza kumpandisha mtu cheo utakaye na kumteremsha utakaye bila kuangalia miaru shari, kipimo cha sharia chatakiwa nifanye vipi. Ukaona kwamba haya yote uyafanyayo si yanamalizika tu. Wajua saa nyingine sisi Waislamu twakopi mambo ambayo twayajua 100% si katika Uislamu. Mfano wanasiasa wanakwambia si kipindi cha miaka 5 tu. Uislamu hakuna kipindi cha miaka 5. Uislamu ni maisha, imma fariqun fil janna wa fariqun, hakuna miaka 5 wala miaka 2. Lakini utakuta Waislamu ushribu fi qulubihim al-ijla, ule kuigiza tunatajiwa hapa, tunaigiza mpaka dini pia tunaigizia mfumo wa wanasiasa. Sema miaka yake itaisha, mambo yatakwisha. La, dini haishi, na dini ndio mfumo mzima wa maisha. Lakini tunapokosa kuisoma dini, tunabaki sasa dini ni tuseme ni mila. Unajua mtu katika mila, mtu saa ingine mtu anafanya kitu kawa sivyo kwenye mila, akamwambia mwache yule bwana naye ametaka kufanya vile, lakini sisi huwa hatufanyi vile, lakini hawezi kukejeliwa. Mathalan mtu kaoa, mila yao labda tuseme ni mambo ambayo kisharia hayapingani. Kuna mambo katika mila hayapingani na sharia. Wanaume kufurahi kama wanaume hayapingani na sharia, maadamu hakuna nyimbo mbaya, hakuna mtanganyiko wa wanawake na wanaume, hatukukatazwa sisi kufurahi, lakini wanaume tufurahi kama wanaume na wanawake wafurahi kama wanawake, wanawake wacheze kama wanawake, watajua wao wachezavyo. Ingawa siku hizi tunajua sisi kucheza kike kushinda wanawake. Maana hata mwanamke anashangaa, hata mimi maisha yangu nimeenda harusini sijaona mwanamke akicheza vile.
Maanake utashangaa na ajabu ya wanaume wanaokata viuno, ukamwambia una kiuno mshinda mwanamke, anakuwa mkali. Mwanamke anacheza kiuno asifiwe. Sasa na wewe ukicheza kiuno tukusifu kwamba wewe umemshinda nani? Lakini anakuwa mkali. Wewe umwambie yote acheza kiuno, unacheza kiuno unashinda wanawake, au una kiuno laini kushinda cha kike, atakuwa mkali. Na yeye kajitangaza mwenyewe kwamba mimi kiuno changu laini kushinda cha kike. Sasa wanawake wameruhusiwa katika sharia wacheze kama wanawake na wanaume. Sasa lakini mtu akafanya mimi nitaka nifanye harusi nisicheze, sisi tutasema kaoa lakini hakucheza harusi, lakini hatuwe makosa, mambo magani hayo umeyafanya? Mambo haya ni mambo ambayo kwamba yaitwa umurun hiyadiyya, ni mambo Mtume swalla sallam aona hili halikukurubishwa kwa Mwenyezi Mungu wala halikuweke mbali kwa Mwenyezi Mungu, akawa hana haja kuzungumza, akatwambia antum adrakum bi adwaqikum fi dunyakum, nyinyi mwenyewe mwajua. Hapa kiangalia tumekuja, mimi nimevaa rangi ya blue, ndio test yangu ilonipa mziwanda ajabu leo kuvaa yellow, sijui yule shekhe yule abu fulani alimwambia, kila mmoja ana ile test yake. Hatuwezi kuambia tunaposema uliza nyinyi nimekufuru nikisema iyyaka abudu, lakini kwamba nimejitenga na Waislamu huhesabiwi. Lazima uwaunge wenzako useme iyyaka, yani wewe peke yako utakuabudu, wewe usali peke yako, wewe na nani? Nilikwambia mimi niko na wewe? Kwamba wewe uko na wenzako, wewe ni wao na wao. Tumewekewa kwenye Suratul Fatiha kwamba kila ukiswali swala yoyote hata jeneza sema iyyaka naabudu, maana hata huyu maiti iyyaka naabudu, usijitenge na yeye. Angalia namna gani umuhimu wa umoja. Mungu hakutupa nafasi na ukaona dua zote, Rabbana innana sami'na munadia, kila ukiomba uambiwa kwenye Qur'ani hakuna kuomba wewe peke yako, omba wewe sema, lakini Rabbi mimi nitakuomba Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina, lakini mimi tu wale usiwa, haiwezekani, kwa sababu wewe ni wao na wao ni wewe. Lakini vipi utalielewa hili? Ukielewa hii inaokuunganisha nayo ni dini. Almar'u aduwwun ma jahil, mtu zote huwa ni adui ikiwa hajui, ni mjinga, huwa anajifanyia uadui bila kujua. Tatizo la anayejiona yeye ni tofauti, yeye yuko kando, yeye hako pamoja na wenzake, hajajua Uislamu. Kabla sijaingia ndani ya maudhui, ningependa nitoe kisa kimoja na nitoe mfano wa kuonesha kwa nini sisi twawa kando na Uislamu. Kisa ambacho ni kisa baligha, lakini changu kitakuwa hakitekeshi na chastahiki kisitekeshi, manake ni hali waqi twaishi nayo. Zamani watu wote walikijua hapa tukiswali swala za tarawehe raka fulani, kukaja mabadiliko, jamaa wengine wakasema rakaa ziwe 8. Kukajengwa msikiti. Aliojenga msikiti akamwambia, bwana, huu msikiti mimi nimewajengea, nimemjengea Mungu, nimewachia nyinyi, fanyeni vile nyinyi mtakavyoona. Ikafika Ramadhani, watu wa 20 wasema sisi tunataka 20, watu wa 8 wakasema sisi tunataka 8. Ugomvi sasa, haya tuswaliwe, lazima 20, lazima 8, mikono. Ikabidi kesi iinuliwe kwa shekhe wa mkoa, simtaji mkoa gani. Shekhe alipopelekewa, lakini ni shekhe katulia kiakili, akamwambia jamanini, marufuku watu kuswali tarawih. Shekhe mbaya huyu. Kivipi shekhe? Akasema tarawehe ni sunna, umoja ni faradhi. Afadhali mubaki nyinyi ni wamoja bila sunna kuliko muweke sunna na nyinyi mko kando, kila mmoja kivyake. Tarawehe ni sunna, na waweza ukaswali peke yako, hata nyumbani unaweza ukaswali peke yako. Ukajamulia mimi nataka niswali peke yangu, na wewe utakuwa mfuata sunna Mtume, maana Mtume aliswali nyumbani.
Lakini nini hakuna ipiganiao? Sijui manake wajua tukipigania hii kuna watu wakija kusali tarawih baba wanakuja na bahasha, usione hivyo. Pigania kila mmoja asali nyumbani tu. Kisha maimamu utapata nini? Lakini sunna, Mtume aliswali tarawih, lakini aliswali wapi? Lakini mmewahi kusikia masheikh akipigania hiyo? Aswali Mtume alifanya vipi? Wewe tuambie wewe Mtume alifanya vipi tarawih? Lakini Sayyidina Umar, sasa wewe wataka Umar wataka Mtume? Tulifuate lipi? Sayyidina Umar lana bid'a ni'ma albid'atu hadhi. Sayyidina Umar akasema Mtume alifanya vipi? Kwani Sayyidina Umar akisema jambo na Mtume akifanya jambo, bora fuatwe nani? Lakini sasa Sayyidina Umar bwana alitufikiria na sisi huku tupate chochote kina Sheikh Mziwanda. Sasa shekhe alitazama akaangalia umuhimu, hawa siku zote ni kitu kimoja. Kwa nini waje kutengwa na sunna? Kwa nini? Kwa sababu umoja wa Waislamu ni kitu very important, ni kitu lazima kipewe ulawia, kipawa mbele. Ikiwa sunna ndio itawasababisha hawa wagombane, kwa nini sasa tuwaachie wagombane, waache kile kitu cha msingi? Na ndio tukaona lau leo sisi vijana chipukizi tungeangalia haya matatizo yanayotugombanisha ni faradhi, ni sunna, ni mubaha, tungeweza tukatoka katika matatizo makubwa sana, ili Waislamu tusiwagawe. Aminini, kuna sehemu maiti haingizwi, ambayo huyu ni mtu wa maulidi, huyu si mtu wa maulidi, bali imefikia hadi janaiza pia aliazimiwa mtu akaambiwa, mtoweni huyu kwenye janaiza hili, kamtafutieni janaiza la watu wake. Muona hadi ilipofika. Ukiuliza hilo jambo ambalo kwamba hawa Waislamu wanaligombania ni fardhu aini, ni fardhu kifaya, ni sunna, ni mubah, tukaacha lile la msingi. Huu ni mfano wa kwanza ambao wasikitisha hali ya leo Waislamu, na yaiko mifano mingi, mfano namna hii. Kadhia mfano ni wewe umemwona mtu kaganda mwana mbu kwenye nini mnahitaji hili? Sisi huita tavu, shavu. Sisi mshavu la samaki, tavu la mwanadamu. Mwanadamu hana mashavu, manake mashavu kwa ndani, mwanadamu ana matavu. Yule bwana alipomwona mbu pale akaona huyu mbu atamsababishia huyu apate nini? Alimkata kofi mpaka mwangusho yule jamaa. Piga kofi tena kofi, na jamaa mwenyewe mashallah alikuwa, angalieni nyinyi atamfananisha hapo. Piga kofi kofi na sasa mpaka akamwangusha. Kwa wakazahu Musa faqadha alayhi. Vipi bwana? Sema kulikuwa kuna mbu hapa. Sasa wewe wampiga mtu mpaka wamwangusha kwa sababu hatari. Naweza kuingi wa asili kinaondosha uhai wa dini. Yaani wewe umeona jambo kama hili, ufahamu wako umelifahamu kadhaa, huna nafsi ya Qur'ani wala huna nafsi ya hadithi sarihi ambayo ni itifaki ya Mtume. Lazima tuangalie hii ni nafsi sarih la yahtamilu tawil, ni nafsi sarih la yahtamilu tawil, haina fasiri nyingine yoyote. Kama tulivyoambiwa hapa, siku hizi tuwe na hatari katika usemaji. Unachomekewa, shekhe fulani pia alisema. Manake zamani tulikuwa tuna maradhi tu kwamba watu hawa kwenye mitandao hawaangalii kinacholengwa, wanaangalia wanachokitaka wao. Yaani wewe ukizungumza mada, lengo nini? Wao hawaitaki ile pointi, wao wataka mwanamume ana vichwa viwili, hapo ndipo wakataka. Hiyo sio mada iliyokusudiwa, hiyo yako wewe. Hiyo ni mfano umekuja tu katika maelezo, na saa ingine ni hayo upewa mifano kwa sababu ulikuwa umelala uamke. Lakini sasa wewe ndio ukachukua hili ndio, na mwingine akija akasema shekhe gani anazungumza haya, wewe uliyaona alikuwa akizungumziwa nini? Mimi napambana nao sana challenge kama hizi, lakini Wa idha marru billaghwi, kwa sababu tumewaona wazee wetu, na hii ni moja inaoshiria katika lile lililoelezwa vipi sisi tunaozungumza tunatakiwa tuwe. Hapa kuna nukta mbili very important, muhimu sana. Mzee wetu mwanzo alizungumza pale akasema kuna umuhimu wa watu wasomeshwe ilmu at-tasawuf. Mimi nasema ni sawa 100%, lakini kuna umuhimu zaidi watu waoneshwe ilmu tasawuf. Tusiwasomeshe, tuwaoneshe. Sasa mimi kusomesha, Mtume alikuwa akisubiri, kisha mimi nishike spika, we fulani jipange, hunijui mimi. Sasa faida ya kukusomesha mimi ni mimi nimekusomesha sana, subiri. Sijui umenifahamu Sheikh Walid. Nimekufa. Mtume alitukana akaficha, walkadhimina alghaidha, lakini mimi yule hanijui mimi nani, hanitambui, hanielewi, yule lazima ajibiwe yule. Sasa wewe usinisomeshe mimi. Waambiwa siku zote ni uzuri uwe umehifadhi msahafu mzima, lakini ni uzuri zaidi kuwe kuna aya yatembea na wewe, aya tu yatembea na wewe, aya tuione ile aya. Usiniambie mimi angalia sura, nimehifadhi sura kamili, nionyesha aya kamili imetajasad katika matendo yako. Ndio kitu tukihitaji hacho sisi. Sisi tunahitajia viongozi waliotajasad ile walkadhimina alghaidha walafina anin nasi wallahu yuhibbul. Alonitukana mimi namsifu, Mungu amjaze kheri kwa kumtanabahisha. Al-Imam Ali Zain al-Abidin alipopita mahala akamwagiwa jivu, alisujudu sijda shukr. Imamu mzima, shekhe mzima, wewe wapita mahala umwagiwa jivu, asema mja alikuwa anastahiki kumwagiwa moto, Mungu akamsikitikia, fatanazala ani ramadi, Mungu akampunguzia ile adhabu, akamwambia basi jivu tu, lakini ilikuwa anastahiki. Hii ndio sisi tunataka kuona, hata kusomeshwa. Kuna elimu tunataka kusomeshwa na hao tunataka kusomeshwa balagha, lakini tasawuf tunataka tuione namna gani sisi ambao kwamba tuna wanafunzi. Manake lau kawauliza hawa walimu zetu, mzee jina mzee Shekhe Ali na Shekhe Jongo, inshallah Hendi Jongo, wao tasawufu sana waliiona, walisoma. Naomba jibu, waliiona. Umeona? Sasa ile tasawufu walioiona ndio iliwanufaisha zaidi kuliko tasawufu walioisikia. Wanafunzi wangu sasa, mimi kwanza si mwalimu, sina kama mwanafunzi, lakini nataka kutoa mfano mimi mwenyewe, nisitaje wengine, maana mwingine sina budi mimi, maana kuangalia maisha huku na huku tabu, kuangalia moja kwa moja upande wa pili kule. Yatakiwa wanafunzi wangu nisiwaambie mimi bwana, njoni tusome Bidayatul Hidayah, waione wanaposoma ile Bidayatul. Tumesomewa hapa aya, Allahu yafsilu bainahum yawm alqiyama, iko kesho. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hujawahi kusikia akimwambia mtu naenda kwa watukane wale, naenda kwa wajibiza wale, naenda kwa fanya la. Sayyidina Al-Hasan bin Ali alipokuja mtu akamtukana Sayyidina Ali, akamwambia ya abati, humsikii wanapokutukana? Akamwambia nimemsikia. Ala taruddu alayhi, umrudishe. Akamwambia mataa hata anna abaka sababu, ulisikia lini babako aje kutukana? Mimi alonilea ni Khadija, baba ni Muhammad. Haya matango mmesikia wapi? Ulisikia lini wewe? Sasa hii tarbia hii ndio tuitakao sisi. Wale wanaotukana, hebu tuoneshe sura nyingine, lakini wao wametukana na sisi tukana, kisha tutawaambia wao wabaya wanatutusi na sisi, au kumpa mtu jina. Hatakiwi sisi tumpe mtu jina. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa kukiwa na tatizo akisema mabalu aqwam, mabalu aqwam, kina nani? Aqwam tu, kina nani? Sasa wewe unataka umuite mtu jina fulani, wewe ukiitwa kisha uwe mkali, niita mimi khurafi, mbona wewe ulimuita mwenzako kadhaa? Sasa mwanzo yatakiwa ionekane kwetu sisi, tunataka umoja, sisi tuoneshe kwamba sisi na wao ni wamoja. Umoja jamani, haimaanishi tusitofautiane, la, haiwezekani. Haiwezekani tusitofautiane, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia kwamba sisi ametuumba na ardhi, na hii ardhi akajalia aiteremsha mvua, na hii mvua ndio imemezao miti yote, yusqa bima'in, asema mukhtalifan alwanuhu. Nina ile aya Wa fil ardi jawiratun. Kisha wajan, kisha sinwanun yusqa bima'in, ni miembe, sijui michungwa, sijui nini, yote bima'in wahid. Wanufaddilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul, lakini yanatofautiana test. Huu ni embe lakini ni apple, sijui ni embe, sijui inaitwa embe gani, test inatofautiana na, lakini maji yaliyofanya lile embe likawa ni lile lile. Kisha Mungu akakwambia na wewe haya maembe, hujawahi kuona embe mwembe umeota juu ya anga, hata kwenye ardhi tu kidogo hivi, lazima itokane na nini? Na ardhi au kiloshikana na ardhi. Kwa nini? Unajua kwa nini? Kwa sababu na mimi wewe binadamu nitakuja nikuumbe na ardhi. Soma katika hichi kitokacho kwenye ardhi, chatoka kupitia maji, maji aina moja, lakini testi ni tofauti. Jua kuamiliana. Hii yaitwa pilipili kichaa, ukila ukishikwa na kichaa usikasirike. Sema kule kwetu tunakula pilipili lakini hata siwashi. Pilipili ziko tofauti. Mungu amesema ni mukhtalifun. Sasa nishati uelewe, lakini wewe ukaja pilipili zote ukaziita, maadamu zaitwa pilipili elete tu, baba utatoka na moshi wa mashikio, kisha ulaumu, mimi kuna kama pilipili ya washa. Kwa sababu unajua pilipili yafanya nini? Unajua matufaa haya, hata matufaa kuna chachu, kuna matamu, kuna sijui nini, kuna nini, lakini yote yusqa bima'in. Lakini huoni hizi pilipili zikigombana, kwa sababu zajua kwamba mpangilio wa Mungu sote tuwe ni kitu kimoja kutoka ardhini, lakini tutofautiane. Na sisi tukubali tuna tofauti, kwa sababu sote ni udongo mmoja. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kama faminhumul buhumu wa minhumus sudu wa minhumul bidu. Haiwezekani wewe umeumba mweusi kisha wataka uwe tabia yako ni ya kinyeupe, haiwezekani. Wewe umeumba mweupe wataka uwe na tabia ya kinyeusi, haiwezekani. Lazima kuna vitu tutofautiana. Vipi ni kukubali katika ile tofauti ambayo kwamba Mungu amefanya nini? Amekupa. Lakini ni mimi ni Baris, ile tabia ambayo kwamba nimependa, nimeambiwa mimi ni kopi. Hapa wote hapa waliozungumzia maadili walikuja, laqad kana lakum fi rasulillahi. Wajua kwa nini Mwenyezi Mungu atuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswa? Mwenyezi Mungu kila kiumbe amekiumba na tabia. Unajua hilo? Hakuna kiumbe cha fundishwa tabia. Hujawahi kumwona paka afundishwa namna kumshika panya. Ushawahi kuona? Na we paka mtu kwa Marekani sema hawa paka wa kizungu wana neno na panya. Siku ukimweka na panya atakwenda naye. Hakubali. Ni maumbile yake. Haujawahi kumwona mbwa ukasema huyu mbwa kutoka Ulaya akikojoa hainui mguu. Lazima. Kwa sababu yale ni maumbile Mungu amejalia wanyama wote. Wanyama, wewe hujawahi kumwona ng'ombe amekuja mdudu hapa akafanya guu namna, akafanya kichwa namna. Wale wadudu wakimkera hufanya kichwa namna. Hata kuna mmoja siku moja aliambiwa ukiishi na wanyama sana uchukua tabia ya wanyama. Sema mimi naishi na ng'ombe siku nyingi lakini sijachukua tabia ya ng'ombe. Akaja nzi hapa kwa. Lakini mwanadamu Mungu hajamuumba na tabia. Unajua kwa nini Mungu haja na tabia? Siwezi kukupa karatasi iliyoandikwa kisha nikakwambia hebu kanifanyie photocopy hii katika kitabu kile. Kwa sababu tayari yenyewe ishafanya nini? Itakao kukopiwa lazima ile karatasi iwe nini? Nyie mko. Karatasi ya kufanywa photocopy ni lazima iwe nini? Nyeupe. Kwa nini? Kwa sababu ndio itapata kukopi. Sasa sisi peke yetu ndio tumeumbwa ni weupe. Hatuna tabia. Ili iwe rahisi, sema nitamuigizaje mtu? Mimi sikukuweka tabia wewe. Kwa hiyo chukua tu, wewe ni copy paste. Lakini Mungu angetujalia tuna tabia yetu sisi ingekuwa tabu, haiwezekani. Na Mungu hawezi kutuambia muigizeni na hatuwezi kuigiza. Uwezo wa kumuigiza asokuwa na miguu. Hata wale waigizaji kuna sehemu hawawezi kuigiza. Ataigiza huyu, ataigiza huyu, ataigiza huyu. Kuna mahala mwambie sasa nataka uniigize fulani, mwambie atakwambia hiyo sijaitwalii. Si kwa hujaitwalii, huwezi. Ili uoneshe ule upungufu wako, kuna sehemu huwezi. Mungu hawezi kukupa yote, yote hayawezekani. Lakini kuweza kukopi, Waswahili kwambia tabia haina dawa. Yaweza kukubalika haina dawa, lakini yaweza kukubalika haina dawa kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia yutba'u almu'min ala alkhilali Kulli illa alkhiyanata walkadhib. Muumini aweza kuwa na tabia zote, lakini tabia mbili hawezi kuwa nazo. Kuwa ni ana cheat si muumini. Ukiona mtu ana cheat si muumini. Walkadhib, muongo, muongo si muumini. Kwa nafsi ya Qur'ani, inma yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah. Haiwezekani imani na uongo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema muumini anaweza kuwa mwivi, aweza kuwa mzinzi, aweza kuwa sijui tapeli, lakini uongo na khiana, yutba'u almu'min ala alkhilali kulli, sifa zote, tabia zote anaweza kuzichukua, lakini tabia hizi mbili hawezi. Sasa ni maana tabia yaweza kubadilika, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akabadilisha tabia kwa Makureshi, alikuja akabadilisha tabia kwa Maanswari, alikuja akabadilisha tabia kwa Waislamu. Wale tabia yao walikuwa wakizikana, tabia yao ilikuwa kama alivyosema Jaafar bin Abi Talib, yakulu alqawiyyu minna au dhaifa, kunna nati alfawahisha wa nashrabu alkhumura wa nazni wa yakulu aldhaif. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayabadilisha zile tabia zote walikuwa wamezizoea, Mtume akaweza kubadilisha. Kwa nini wakaweza kubadilika? Kwa sababu tumepewa kabilia. Sasa tunapoelewa namna hii, elewa kwamba wewe ni ujaribu yule mwenzako umkubalie katika tabia alokuwa nayo yeye, lakini ujue kwamba wewe kuna kitu cha kuunga wewe na yeye, nacho ni ile wahdatul Islam. Ndugu zangu, hapo sasa Samira alituambia hadithi innama bu'ithtu liutammima, kisha akatuelezea kwamba ukiona innama ni kwamba ni jambo haliwezekani, lazima liwe hilo. Sikiza na mimi nakupa, sikiza kwa makini, sikiza kwa makini. Innamal mu'minuna ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa. Maana yoyote anayejigamba mimi yule si kakangu, mimi yule si ndugu yangu, mimi yule si mwenzangu, jua wewe bado hujawa muumini, kwa sababu siku zote inapokanyuka ile sifa, hukanyuka kile kilosifiwa. Mungu kasifu kwamba muuminina, imani ni upatikane nini? Ukhuwa. Ukikosekana ukhuwa, maana yake hakuna. Nikupe mfano, mtu kaja akakwambia, bwana Sheikh Mziwanda, nataka nikupe na ndege, nataka nikupe, lakini ndege ile hairuki. Ndege hii tatizo lake imekuwa ndege tena hiyo, imekuwa ndege. Ndege kazi yake kufanya nini? Sasa ikiwa inatambaa chini, hiyo ni utahitaji ite bajaji. Ndege maana kuitwa ndege kazi yake yafanya nini? Isoruka yafaa kuitwa ndege? Inatembea chini. Tuweza kusema mimi bwana pia nimenunua ndege lakini hairuki. Tukamwambia umenunua bajaji. Usijigambe kwa sasa Mwenyezi Mungu, usijiite basi alhamdulillah waumini. Jiangalie hapa. Je, kila muumini ni ndugu yako? Kwa nini umtenge yule? Na Mungu anasema innamal mu'minuna ikhwa. Kisha akatuambia vizuri baada yake, maana kuelezea hili nilitakalo kwenu nyinyi, fa aslihu baina, yani tafuteni vishawishi vya kutengeneza. Sisi tunatafuta vishawishi vya leo kila mmoja create. Asokuja kwenye maulidi hafai kwa mwenzetu, aso mswalia mtume kwa njia hii hafai. Jamani, kuna watu wana ibada za siri. Kwa nini tumhukumu mtu? Kazi ya kuhukumu yetu ya Mungu. Khalas, wewe madamu umemwona mwenzako ameingia msikitini, wewe lako mkuu. Idha raaitum rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu, kama na mingine shauri yake. Sisi tumeambiwa angalia, sisi tuhukumu dhahir. Madamu yaswali khalas, huyu ni Muislamu. Man salla salatana, Mtume asemaje fi hadithi? Man salla salatana, wastaqbala qiblatana, kisha wa akala dhabiha. Hiyo rahisi, kila mmoja atakula. Wata unajua mwambie hataki hakuswali kula hapo, lakini nitakao mwisho wa hadithi asemaje? Fadhalika muslimun lahu dhimmatullahi wa rasuli. Ameswali, hujui anajua kuswali, anaibuta tu. Maana si kila anaswali, anaswali. Pengine ya Rabbi Mungu atatunusuru. Maana wengine tunazigonga kikweli kweli, hajui ndivyo anaposwali. Maana Lao tukaulizana hapa mmoja mmoja, ya tusitiriane, tusije tukaazirishana, maana tutakimbia. Lakini lao tukashikana hapa, tafadhali mzee, hebu inuka uswali pale, tukupe spika. Kuna watu hapa watasema ngoja kidogo nikatawadhe, na ana udhu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam jamani, anavyotueleza umuhimu wa umoja. Maadamu yeye anaswali, hoyo ni ana dhima ya Uislamu. Maanake hoyo muheshimu kwa kuwa ni Muislamu, hoyo mtambue kwa kuwa ni Muislamu. Una mambo yako hayakubaliani nayo, achana naye. Lakini wewe mkubali kwa lile ambalo kwamba wewe umekubaliwa. Mimi siku moja kuna jamaa tulikaa, akaniambia, kwa nini bwana sisi na nyinyi hatukai tukakubaliana tu mpaka hizi? Mimi nikamwambia mimi mpaka sasa sioni kama mimi na nyinyi tuna tofauti. Tunatofautiana ufahamu tu, lakini kwamba ati mimi tofauti na nyinyi la. Nikamwambia mimi nitakuuliza swali. Hebu niambie kweli, miftahul janna nini? La ilaha illallah. Na mimi itikadi yangu miftahul janna. Je, mimi na wewe katika hili kuna tofauti? Kuna ufunguo mwingine usiokuwa huu? Salafia, Alawia, Qadiria ndio miftahul janna. Miftahul janna sote tukubaliana, miftahul jannati la ilaha illallah. Mingine mwatie Mungu. Mimi nakubaliana katika ufunguo. Wewe unaona, mimi nao. Tunaweza kuingia tuwezi? Sasa sisi tumshike mkono soko naona tumpe funguo. Lakini tumekuwa mimi na wewe tutatizana mpaka mwingine akitaka kusilimu kwambia nisilimu Uislamu akichanganya Uislamu sijui msikiti fulani. Nipige mifano tu, mimi sikusudii hivyo. Umenifahamu? Maana hapa sijui msikiti kuna msikiti gani wala gani, kuna mchangani, kuna simitini hapa. Yaani mtu anataka kuingia kwenye dini lakini mwanzo anauliza aingie dini ya upande gani? Kwa sababu gani? Anasikia Waislamu wao wenyewe kwa wenyewe wakitajana majina mabaya wasoyapenda. Na Mungu anatuambia katika Qur'ani, wala tanabazu bisa lismul fusuqu, lakini si tunataka ndio hao hao kina fulani. Hili la kupeana majina hili kwanza ni muhimu lisahaulike. Hakuna kutaja jina, taja matatizo. Usitaje jina, usimpe mtu jina. Huwa samakumul khalas. Mwenyezi Mungu ametuita Waislamu. Sema kuna Waislamu wengine miskini wana kadhaa, lakini wewe khalas kumpa si fikra swaib, si fikra sawa, si fikra yenye kupendeza, si fikra yenye kufurahisha. Wakati tunaporegeshewa sisi jina tunakuwa wakali. Hasa sisi jamani, sisi ni wakali, hatutaki kuguswa. Lakini sisi tungekuwa fabima rahmatin min Allah. Angalia hii aya hata ukitaka kuisoma kwa sauti kali haisomeki. Fabima rahmatin min Allah linta, haipandi. Shati fabima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalidha. Wana sasa wakaza, lakini wakaza kwa sababu yenyewe imebeba mtume, pia huwezi kuitoa. Unajua kuna aya katika Qur'ani hata ukizitaja huwezi toba kiada. Taratibu. Kuna aya za penda uzidhihirishe. Qul huwa Allah. Qul huwa Allah. Mungu nani wewe? Hii ndio tangaza. Qul huwa Allah. Lakini kija kul ya ayyuhal kafirun. Haiko sisi. Lengo sikutukana sisi. Lengo sikutia watu motoni sisi. Zile aya za kutaja makafiri Waislamu zitakazotajwa kwa upole. Zile aya za kutaja sifa njema za mtume, ndio inna Allaha wa malaikatahu. Inna Allaha wa malaikatahu, kama mtaja kitu kibaya. Mwenyezi Mungu kwa Qur'an anasemaje? La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawl. Bas, kitu kimoja, su min al-qawl sawa, lakini chochote inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Alafu wewe ndio leo waje ukatajwa chama fulani cha kisiasa wewe, kwa sababu wakauta mtume huyu sema Allahumma salli wa sallim. Changamka, swalie mtume. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie manake mnaona lile jito kule lilopigwa nalo si mchezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema namna hii, na hii tujipimeni sote. Unajua mimi sijamkusudia mtu, mimi najikusudia mwenyewe. Najiona naenda vibaya. Na naona hii ndio inasababisha matatizo wenzetu kutuchukia sisi, kwa sababu sisi tumeanza kuwachukia wao. Ingekuwa sisi tuwaonyesha mapenzi, hao wangetuchukia. Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa akiwa na miaka 40. Alikaa Maka miaka mingapi? Wanafunzi hapa, Mtume alikaa Maka miaka mingapi? Na hii ndio tuone. Lao ingekuwa maulidini tuelezewe Mtume kila siku, singeuliza swala hili kwa watu hawalijibu. Tujue maulidini jamani, hazungumzwi Mtume. Maulidini hazungumzwi Mtume. Sijui huku kwenu. Kule kwetu sehemu nyingi maulidini hazungumzwi Mtume. Hapa ukizungumza tu Sulhul Hudaybiyah, tukio kama hili lilikuwa mwaka gani hatulijui. Ukimwambia mtu maulidi ya nani? Ya Mtume, lakini atashika shaka fulani, huyu bwana ndio alomjibu shaka fulani. Ehe, hapa maulidi ya Mtume hataki alomjibu fulani. Si hapa tunataka kuelezewa nani? Mtume. Tuelezeni nani? Mtume. Tuelezeni sera nani? Jamani, Dar es Salaam kuna maulidi mingi. Dar es Salaam kwa siku hakukosa maulidi matatu manne. Ingekuwa kila maulidi yaanza mwaka wa Mtume, mwaka wa kwanza kutumilizwa Mtume kuna matukio mangapi yakaelezwa. Mwaka wa pili matukio mangapi yakaelezwa. Mwaka wa tatu tukimaliza maulidi sisi tumejua sera, hatujajua? Nijibuni, tumejua hatujajua? Lakini sisi ndio tushangilia toboa shekhe, na mtu akikaa badala hamtaji Mtume tunaenda kumtuza, badala ya kumwambia shekhe tumekuja kumsikiliza nani? Mtume. Tuzungumzie nani? Mtume. Tunataka kujua sera ya nani? Mtume. Unajua kuna watu wanajua sera za wapinzani wa maulidi kushinda sera ya Mtume. Unajua hilo? Hao hamliamini hilo? Kuna watu, kuna mzee mmoja kule kwetu nilimuuliza, nikamwambia bwana wewe, hebu niambie maulidi kama mangapi wewe umehudhuria maisha yako? Ananiambia haisabiki. Nikamwambia 10,000, akaniambia zaidi. Mimi nimeanzia kijana mimi maulidi. Nikamwambia tu mimi nitakuuliza katika moja tukio muhimu katika sera ya Mtume ni Sulhul Hudaybiyah. Kwa nini kwa Sulhul Hudaybiyah? Kwa sababu hakuna katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingania kipindi Waislamu wasoko Waislamu walisilimu kwa wingi kama miaka miwili ya Sulhul Hudaybiyah. Sheikh Walidi, Sheikh Samiri, Sahibul Maqam na huyu Sheikh Walidi ukupinga hata sikuone. Iko kipindi Waislamu walisilimu zaidi kama wakati wa Sulhul Hudaybiyah? Hakuna. Miaka miwili. Unajua kwa nini? Kwa nini miaka miwili ya Sulhul Hudaybiyah? Wakati walipokuwa wamefanya Sulhul Hudaybiyah waliandikiana kwamba hakuna tena vita kwa miaka 10, hakuna tena kupigana. Hakuna tena vita. Na ilikuwa Waislamu wakiishi kivyake kama Waislamu na wasoko Waislamu wakiishi kivyao kama wasoko hawa hawaji kwa hawa na hawa hawaji kwa sababu ni vita. Waishi ni watu wa vita. Hawatangamani, hakuna ihtikaki ile, hakuna kuingiliana. Kulipopigwa marufuku hakuna vita, wakaanza sasa watu kufanya nini? Kuingiliana, kuamiliana. Waislamu wakaanza kupata nafasi ya kuexpose tabia zao njema zile walizorithi kwa Mtume. Jamaa akasema kumbe Uislamu kitu kizuri sana. Angalia Waislamu walivyokuwa wazuri, angalia watoto wa Kiislamu wanavyoheshimu wazazi wao, angalia watoto wa Kiislamu wanavyoheshimu watu wazima, angalia Waislamu wanavyopendana wao kwa wao. Ikabidi kila mmoja, mimi nataka kusilimu, mimi nataka kusilimu, mimi Makoresho wakakaa wakaangalia, he jamaa, tumalizika sisi. Sisi tumekataza vita ili watu wao waliona watu silimishwa kwa nguvu, kumbe wakaona watu silimishwa kwa tabia, wakaenda wakaipangua wao wenyewe baada ya miaka miwili. Lakini walosilimu kuanzia mwaka wa kwanza Mtume kutumilizwa mpaka mwaka Sulhul Hudaybiyah mwaka wa 7, miaka 13, na hii miaka 7 imekuwa miaka mingapi hiyo? 20. Waislamu ndio wamesilimu zaidi hii miaka miwili tu. Kwa nini? Ule muamala mwema. Leo nani anayesilimu kwa ajili ya kuwa na tabia njema? Said Muhammad Albir al-Alim al-Allama Ar-Rahil alikituelezea hana maulidi ya kenda ila akisilimisha. Ni kweli si kweli sahibu makamu? Akikuta yeye alowasilimisha kwa ajili, lakini tujiulize, maulidi kama haya maulidi tu watu wanarama tu, au aliona kwa wale wasimamiaji maulidi muamala waliokuwa mzuri? Watu vipi walikuwa ihtiramu kwa wale viongozi wa maulidi? Watu vipi walikiwajali? Watu walikuwa namna gani vile walivyoshikana? Mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadi. Hawezi mtu kusema kidole kimeumia kusema we kichwa lala. Hutolala madamu kidole cha uma na kichwa kitafanya nini? Lakini leo ni wangapi majirani zetu waumwa hatuna habari nao? Napendekeza sana. Ni wangapi walala na njaa hatuna habari nao? Majirani, jirani tu, familia jirani.
Tunataka uwe wewe na mwenzako aliyoko mashariki. Angalia Mtume swalla sallam asemaje? Hauliwi Muislamu mashariki dhulman, hauliwi mtu tena, hata kusema Muislamu, mtu yoyote hauliwi mashariki dhulman. Mtu mwingine akawa magharibi akafurahia, ila naye ana fungu, yeye amefurahia tu, hakusema nendeni kamuue, lakini stahili naye kwa kimbelembele sana. Ha, na wewe umeingia katika leo. Jamanini, Waislamu tumekuwa hatusaidiani, Waislamu hatujuani majirani. Yaani kama hii dini tuliambiwa ifikeni mahala kila mmoja muishi mbange mbange. Sisi kuna mahindi yanaota moja moja, sijui nyinyi kwenu mnahitaji mzee wana. Kuna mahindi linaota na ndio mahindi tamu yale.
Mbange kwa Wazaramo mbaazi.
Sasa sisi akiwa mahindi yameota moja moja, sisi huita mahindi haya mbange mbange, yani kila kitu kivyake vyake, yako mbali mbali. Na sisi ndio tumekuwa tuishi namna hii, mbange mbange, hali ya kusikitisha. Wazee wetu, jukumu lenu mtuweke sisi tuwaheshimu. Sisi tunatakiwa tuwaheshimu wasokuwa Waislamu, lakini sisi tuwaheshimu Waislamu wenzetu. Vipi tutaweza kwenda kuwaheshimu wasokuwa Waislamu? Tuheshimianeni. Zile tofauti zilizoko katika kati yetu sisi zisijalie ndio sababu ya kuikatalia tasbihi. Tujalie hii tasbihi imetoa tunda ya bluu na nini na nini, lakini kamba ndio imetujalia katuunga pamoja, na kamba yenyewe ni la ilaha illallah. Kwa nini tukatae kwa ajili ya kitu kimekuja nje ambao hakikuletwa na Mungu wala mtume kitupambanue? Tutakwenda kumwambia nini Mungu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia umoja huo. Hata mtume alimwambia wadhkur ni'matallahi alaykum idh kuntum, manake si wewe mtume, si uhodari wako, si ujanja wako. Fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi. Mungu anasema ni mimi. Kwa nini tunakataa neema Mwenyezi Mungu? Kwa nini? Kipi? Wajua anaifaulu katika sisi kugombana ni shetani. Na shetani biashara kubwa itakayo. Shetani hakwambii wewe usiswali, swali utakavyo. Lakini sasa wewe utaswali vipi na huwasema fulani si ndugu yako, na Mungu amesema innamal mu'minuna, na Mungu akwambia kama wewe hutaki undugu huko kwenye imani, na wewe waswali ili upate imani. Imani akwambia iko hapa, kumkubali huyu ndugu yangu, huyu ana makosa, kosa lake libaki kosa, lakini nguo ikinajisika huikati, utakwenda ukaiosha. Mkono ukiumia utaukumbatia. Kwa nini sisi tutengana? Kwa lipi tutengane? Kwa lipi tukatane? Kuna watu hawazikani sababu huyu hahudhuri maulidi, huyu hahudhuri shughuli fulani. La, mwate yeye. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema lakum dinukum. Ikiwa wasokoa Waislamu mkwambia lakum, waache na dini yao watakiane. Sasa na mtu yeye ni Muislamu, mwache naye anavyoitakidi, mwisho utakwenda kuhesabiwa. Lakini wataka kumwambia, lakini ni wao wametuanza. Kwa nini uliambiwa ukianza lazima ulipe? Asema yeye Mwenyezi Mungu atuambiaje? Man itada alaikum fa'tadu alayhi bimithli. Lakini maliza aya, maliza aya, wala in sabartum. Sasa wewe hutaki, wewe umeiona hii tu sababu wewe ni bondea. Maanake ile wajua, kuna vitu vingine mimi huzungumza siku zote katika Qur'ani, katika hadithi, si sunna, ni ruhusa. Una ubinadamu, mtu amekukosea ubinadamu kwa kuchukua, lakini isiwe ndio maumbile yako. Mimi mtu akinigusa mimi nitukana bwana, mimi nitamtukana, mimi ananichamba na mimi nitamchamba, sio sunna. Wewe tuoneshe siku moja tu mtume alimchamba mtu, mtume alimtukana mtu, mtume alimjibisha mtu, bal mitume waliotangulia wakiambiwa ya qaumi laysa bi safaha, mimi si mjinga. Lakini angalia Mtume swalla sallam alimwambia wewe ni mwandazimu, alijibu Mungu ndo akasemaje, wama sahibukum, maana nyinyi umati wenu nyinyi msijibu, mtajibiwa, lakini sisi tunajibu sisi wenyewe. Sasa wewe umeishi umma wa Muhammad, umeishi umma wa kina hao mitume waliotangulia, wale ndio walikuwa wakisema laisa bi safaha, mimi si mjinga bwana, mimi si mpumbavu, mimi si mshenzi. Lakini mtume wetu wama sahibukum bimajnun wama huwa bi kauli shair, wama huwa, hata Mungu amwambia ma anta wama huwa, kusudi kwamba hata usifikirie kwamba yeye amwambia Mungu nijibia. Maana huyo mnaomsema si shair. Hizi aya tumetoa sisi tuzifahamu, tusichukue aya juu juu tusakia. Inshallah, poleni ikiwa nimezungumza kwa ukali, ni mazungumzo mengine kama hapa Sheikh Walid ametuambia Umuhimu ujue, sio wewe waja kwa sangine kuna maudhui mengine, kwa hiyo mtume alikuwa hapendi kuteta. Haya ndio kwenda. Kuna maudhui mengine kana idha khataba ishtadda marra launuhu wa a'la wa intafakha kaannahu mundhiru jaishi. Kuna masala mengine wakati tukizungumza masala ya kuoana, masala ya mke na mume, tutazungumziana kwa ulaini, lakini kuna masala mengine sikukusudia, lakini ile infialati yenyewe imekuja. Poleni sana, na kama nilivyosema sikumkusudia mtu, najikusudia mimi mwenyewe, na ule anaona afaa kwa mazungumzo kama haya kuyapa kipaumbele. Lakini nasema jamani, sisi ndio tunaoharibu wengine. Sisi tutake tusitake, sisi tungekuwa hawatuatii maanani. Hawezi mtu siku zote akaja akakona wewe kimya, akaendelea asema yule atoka mwambia nini, si tutolewa viso kwa mashehe zetu hivi vile viso taslia tu au tuigize. Mimi kule ni kuanzia mdogo nasikia kuna mtu alikuwa akimtukana Habib Saleh, kuna kila siku Habib Saleh hamjibu lolote, mpaka mwisho yule mtu akamwambia mwenye pole, mimi nilikuwa nikitiwatiwa ubaya. Alionyeshwa tabia njema, alionyeshwa tabia njema. Jamani, tuonesheni na sisi, tuonesheni, zisibakie kwenye vitabu, twaweza na sisi pia. Wao walikuwa na sisi tukiwa, wala uistakamu la askainakum khalas, Mungu amesema. Lakini tunataka, tukitaka asaki baki yule alioapa. Namalizia sasa wasia kwetu sisi kwa ndugu zangu, sisi tunapolingania, sikizeni sana wale duaji chipukizi kama mimi, sisi tunapolingania twaumathili Uislamu, lakini haimaanishi sisi ndio Uislamu. Sikizeni kwa makini. Sisi tunapolingania, sisi twamathili Uislamu tu, lakini haimaanishi sisi ndio Uislamu. Kwa maana gani? Haimaanishi mtu akinitukana mimi sema yule ameutukana Uislamu. Na hatari hii, na kwa mantiki haya ukisema hey, yule haupendi Uislamu, hutukana mashehe, ina maana na mimi wakati nikikosea nijue kwamba mimi nitautukanisha kwamba Uislamu gani? Si ule sema ule ni Muislamu, angalia ule ndio Uislamu. Kubali ikiwa mtu amekutukana wewe, akikutukana wewe ni kuutukana Uislamu, na wewe ukikosea umekosea Uislamu. Ala, mimi ni mimi kama Izzuddin, nikifanya nimepata mimi kama mimi, na nikikosea ni mimi nimekosea kama mimi, haujakosea Uislamu. Kwa hiyo anayenitukana mimi sifai kumnasibisha ametukana dini, bali amenitukana Izzuddin ambaye niko kwenye dini ya Uislamu, lakini hajaitukana Uislamu. Hapa tukosea sana kumwambia mtu haheshimu wanazuoni, haheshimu ule, haheshimu Uislamu. Ungetukana wanazuoni kama uheshimu Uislamu? La, wale ni wanazuoni, wafaa kuheshimiwa kama wanazuoni, lakini mwanachuoni si Muislamu. Uislamu ni Uislamu, Uislamu kama Uislamu. Mwanachuoni anapokosea haukukosea Uislamu, amekosea yeye kama nani? Kama yeye mwanachuoni. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe na shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.